Maonesho ya wajasiriamali wanawake na vijana ambayo yanasimamiwa au yameandaliwa na Chemba ya Wanawake, Chemba ya Biashara ya Wanawake Tanzania TWCC. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mkurugenzi mtendaji, lakini na Masira ambaye ndio mwenyekiti wa bodi kwa kazi kubwa mnayofanya katika kuhakikisha tunachechemua uchumi wa nchi kupitia kuwakuza akina mama na vijana ambao ni wajasiriamali. Sisi kama wizara yenye dhamana ambayo inaongozwa na waziri wangu Daktari Selemani Said Jafo, tunawahakikishia wajasiriamali, wanawake lakini na vijana na wote kwamba serikali iko bega kwa bega na ninyi kuhakikisha mnatimiza lengo lenu, lakini pia mnakuwa ndiyo chachu ya maendeleo ya nchi yetu kama sehemu ya sekta binafsi. Na haya ni maelekezo ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tuhakikishe sekta binafsi inakuwa ndio sekta kiongozi katika kufikia lengo la kuwa na uchumi wakati daraja ya juu, jumuishi na viwanda. Sasa kote duniani tunajua wajasiriamali ndio ambao wanazalisha kwa wingi bidhaa mbalimbali ambazo nyingine ni bidhaa za mwisho kwa maana zinazoenda kwa walaji, lakini nyingine ni bidhaa za kati kwa maana ya intermediate raw material ambazo zitaenda kwenye viwanda vingine vya juu. Sasa ombi langu moja kwa wajasiriamali, tuendelee kutumia fursa nzuri ambayo rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira mazuri ya ufanyaji biashara hapa nchini. Lakini pili, tutumie taasisi zetu ambazo ziko chini ya wizara lakini na taasisi zingine za serikali. Nimewaelekeza na tumeshasema na maeneo mengine kwamba taasisi zetu ziwasaidie wajasiriamali kukua, wafanyabiashara kufanikiwa, wafanyabiashara kuendelea kuwa shindani ili waweze kuzalisha kwa tija, kwa ubora, ili wauze kwenye masoko ya ndani, lakini pia washindane kwenye masoko yetu ya kikanda, kwa sababu tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, lakini pia tuko kwenye Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, lakini sasa tuko kwenye eneo la biashara Afrika AfCFTA. Maana ni nini? Tukiwawezesha taasisi hizi zikiwawezesha wajasiriamali hawa ambao leo tumeona bidhaa nyingi ambazo nyingi za kuongeza thamani mazao ya kilimo, tukiwawezesha wakazalisha kwa tija, kwa ubora, watauza katika masoko yetu ya ndani, lakini pia watauza nje, na hii itapelekea moja, kuongeza ajira kwa vijana na kina mama ambao tuna changamoto kubwa sana ya ajira, wakajiajiri. Lakini pili, kiuza nje tutapata na fedha za kigeni. Lakini muhimu zaidi, tunataka tupunguze uingizaji wa bidhaa ambazo tunaweza kuzalisha sisi hapa ndani, import substitution. Umeona kuna bidhaa nyingi sana, mafuta ya kula, mafuta ya kupaka, sabuni na kadhalika, ambavyo hapo nyuma nyinyi ni mashahidi, tulikuwa tunaingiza kwa wingi sana kutoka nje, tulikuwa tunatumia fedha za kigeni. Sasa nataka tuone fedha zetu za kigeni zitumike kuingiza bidhaa nyingine ambazo sisi hatuwezi kuzalisha. Sasa lengo letu ni nini? Tunataka tuzalishe kwa ubora ili hata mtu mwingine ambaye anaweza akafikiri cha nje ni kizuri zaidi aseme hapana, cha Tanzania ni kizuri zaidi. Na hili ni neno muhimu sana, tupende bidhaa zetu za ndani, kwa sababu kupitia kununua bidhaa zetu za ndani tutakuza uchumi wetu, tutakuza wajasiriamali wetu, tutaondokana na ile dhana sasa ya kwamba vijana wetu wanakosa ajira, kwa sababu kupitia bidhaa hizi tukinunua tunawapa ajira vijana wetu, tutawezesha kuzalisha kwa tija zaidi na wakawa shindani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TWCC kwa kazi kubwa. Huu ni msimu wa tano na bahati nzuri mara ya kwanza wakati tunaanza pale kijijini Nama nilikuwepo kufungua maonesho kama haya, na sasa ni mwaka 2025 nikishiriki nanyi bega kwa bega kuhakikisha kama wizara yenye dhamana hatuwaachi nyuma, lakini tunawajali sana wajasiriamali.
Haya maonesho yanaandaliwa kila mwaka katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Tunatoa nafasi kwa wanawake na vijana kuweza kupata jukwaa la kubadilishana uzoefu, kujifunza, lakini kutafuta masoko mapya. Kwa hiyo hapa tuna wajasiriamali washiriki karibu 300 wanaoshiriki maonesho haya, ni kama ambavyo mnaona mabanda ni mengi, na tunafurahi wametoka pia katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonesho haya na kwa sababu TWCC pia iko chini ya wizara yako, tunakukaribisha sana sana uweze kutufungulia maonesho haya, lakini pia kuwapa wajasiriamali wetu neno la faraja tunapoendelea kuadhimisha Siku ya Wanawake na tukiangalia hali ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, lakini katika eneo la biashara, kwa sababu hao wajasiriamali wanachangia katika kipato.
La taifa, wanachangia katika kuzalisha ajira, lakini wenyewe pia wanachangia katika maendeleo ya
Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli anatupa mazingira bora, mazingira mazuri, na sisi kwa kweli tunafuata nyayo zake. Kama tulivyosema, sisi ni wanawake, lakini tuko na vijana. Tumefungua dirisha la vijana wavulana kutoka miaka 15 mpaka 35, ili nini wote kwa pamoja tujenge nchi yetu. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tuko hapa kama tulivyosema kwamba ni sehemu ya maadhimisho, na tarehe 6, 7, 8 tutakuwa pia kule Arusha tukijumuika sasa kitaifa, ili tuweze sasa kwenda pamoja na Mheshimiwa Rais wetu.